Zimebaki siku 10, ndugu Waislamu, karibu tushuke katika meli hii. Sasa kuna watu mlijiandaa kupanda melini, sasa hivi jiandaeni kushuka katika hii meli. Istaidu linuzuli min hadhihi albakhira, jiandaeni kushuka melini kwa sababu karibu mtashuka. Satanziluna min hadhihi albakhirati ikhtiyaran au istirara, lazima mshuke. Mtashuka kwa khiari yenu au kwa lazima. Lazima Ramadhani iondoke. Anza leo kujiandaa namna ya kuagana na Ramadhani. Jiandae hivi sasa. Unataka kutokaje kwenye Ramadhani? Na alama imeonekana. Kuna baadhi yenu hivi sasa yale mawazo ya kujikaza kwa ajili ya Ramadhani kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamekwisha anza kuondoka. Sasa hivi mawazo ya ibada yameanza kutoweka. Sasa hivi mawazo ya qiyamul layl yameanza kuondoka. Mawazo ya tabarruati na sadakati sasa yanaondoka. Humu kwenye vichwa vyenu mnajiandaa kushuka kwenye meli ya Ramadhani hivi sasa kwa kuwa zaidi. Kila mmoja hapa anawazaidi. Alana tufakiruna an al-Eid, mnafikiria Idi, na hiyo Idi mnaoifikiria ndugu Waislamu ili mshuke melini, mnafikiria matambara. Yani kila mtu anawaza vitambara tambara, apate kitambara chake, apate kitambara cha mke wake. Na kwa maana hii na kwa sababu ya tatizo hili, najua kuna baadhi yenu hivi sasa mmeshaanza kupaona majumbani kwenu pachungu. Yani kuna watu hapa mmekaa saizi nyumbani hakukaliki vizuri kwa sababu hakuna mawazo ya ibada. Nyumbani yuko mama, naye hawazi ibada kamwe. Ramadhani ilipoingia alikuwa anakuhimiza, mume wangu karibu tarawih ianze, hebu vaa kanzu uende. Sasa hivi kukumbushana hamna. Mume wangu una habari bado siku 10. Watoto hawa mambo yanapanda bei kule. Kuna watu mnasali tarawehe mnakaa kwenye kahawa ili urudi nyumbani ukute wemelala, ili lile vuke usikutane nalo. Karibia mshuke. Mmejiandaa kushuka vipi? Na kama hamjui jueni kama Idi itakuwa siku moja tu. Idi ni siku moja tu, ikipita hakuna Idi tena. Yako maisha baada ya Idi na yako maisha baada ya Ramadhani. Mmejiandaa kushuka vipi katika meli hii?